Basi nawakaribisha sana kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu ni Mungu ambaye ametupa neema. Siku ya leo tumeonana, kwa hivyo nawakaribisha kwa mdogo kwa mkubwa, in Jesus name. Na leo niko na neno na hili neno litaenda kutubariki sisi wote. Neno hili ni neno la Mungu, si maneno bali ni neno la Mungu, na ndio maana siku ya leo nawakaribisha. Wacha tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno hili in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo mtakatifu, tunajiachilia mikononi mwako tukiomba Baba, neno lako likatufundishe. Neno lako ni mkate, neno lako Baba ni uzima, neno lako ni uhai wetu, na ndiposa siku ya leo tunakualika, maana Mungu unasema palipo watatu wawili, Baba uko mahali pale, na ndiposa Kristo ninanyenyekea machoni pako ninapoleta neno hili likaweze kubariki mioyo zetu. In Jesus name we pray and believe. Amen. Basi siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu the voice of God ama sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni mtu ambaye yeye ni mtu anamtegemea Mungu, anajua Mungu. So ukimtegemea Mungu kwa akili zako na kwa mawazo yako, unaweza kusikia sauti ya Mungu. Na si tu kwa wale ambao wameokoka, hata kwa watu wabaya, hata kama hujaokoka, hata kama wewe ni mchawi, hata kama wewe ni mlevi, unaweza kusikia sauti ya Mungu. Na once ukisikia sauti ya Mungu, basi unabadilika. Mungu anakubadilishanga in that time. Nitoe mfano kama Sauli alikuwa muuaji, alikuwa anatesa kanisa la Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume 9 unakuta alikuwa anaenda Damaska kuangamiza watu wa Mungu, lakini siku moja alipokuwa katika njia, the Bible inaeleza mahali pale ya kwamba aliweza kukutana na Yesu Kristo, na Yesu Kristo akamwambia, Sauli, Sauli, ni mimi unayenitesa. Sauli naye akajibu akasema, ni nani wewe Bwana? The first time Sauli kuita Yesu, ni nani wewe Bwana? Mtu ambaye alikuwa amesimama against na neno la Mungu. So alisikia sauti ya Yesu ikimwambia, ni mimi unayeniudhi. Kwa hivyo hata mchawi anaweza sikia sauti ya Mungu na usikie ni kwa nini unaroga watu wangu. Usikie mchawi amefanya nini? Amestuka na sauti kama hiyo, na hiyo sauti ibadilishe kahaba, ibadilishe mwizi, ibadilishe jambazi. Kwa hivyo everybody, Mungu akitaka kutumia mwanadamu anakujanga, anaongea sauti yake. Na ndiposa siku ya leo basi hili neno ambalo ninaenda kulisoma basi ni sauti yake, nami amenituma kwa watu wa mitandao niwaambie ya kwamba wasikie sauti ya Mungu peke yake na wasipuuze. Maana tunaona Sauli hakupuuza, aliuliza nifanye nini? Yeye akaambiwa enda kwa Nathanieli atakwambia cha kufanya, na hivyo alienda. Kwa hivyo kuna watu huwa wanasikia sauti ya Mungu lakini wanafanya nini? Wanaipuuza. Wewe mwanadamu ambaye huwa unasikia sauti, labda Unakutana, unapita kule sokoni na unakuta mwinjilisti anahubiri kuhusu Yesu Kristo. Hiyo ni sauti ya Mungu. Unakuta mhubiri amehubiri huko kazini kwa gari, hiyo ni sauti ya Mungu. Alafu mhubiri anaitisha mtu wa kuokoka ndani ya gari, basi wewe unaibika ati kuokokea ndani ya gari, then hiyo ni sauti ya Mungu uliipuuza. Maana Yesu alisema hata yeye atakapokuja, yeyote ambaye alimwaibikia, wewe ulimwaibikia kwa gari, wewe ulimwaibikia pale sokoni, mhubiri mwinjilisti akiitana ni nani anataka kuokoka, ukasema watu wanakuona. Basi Yesu anasema atakapokuja na utukufu wake na malaika watakatifu, basi hata yeye atakuaibikia mbele ya Baba na mbele ya malaika watakatifu. Ni kwa sababu hata wewe ulimwaibikia wakati mhubiri aliitisha mtu wa kuokoka ndani ya gari, ukaaibika, ukaangalia watu ukasema ni aibu, ukaangalia watu ukasema mimi siwezi okokea ndani ya soko. So hiyo ni sauti ulipuuza ambayo ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo kuna sauti mingi ambayo Mungu huita watu, na sauti hii hutumia watumishi wake, hutumia watumishi wake. Anatia Roho Mtakatifu ndani ya watumishi wake, then wanaenda kutangaza sauti, wanaenda kutangaza neno la Mungu, na neno hili kupitia yule mtumishi, basi ndiyo sauti ya Mungu unaposikia. Na hatuwezi sema tangu wewe uzaliwe, mzee, mama, kijana, tangu uzaliwe haujai kutana na sauti ya Mungu. Umekuwa ukikutana na sauti ya Mungu every day, every moment, kwa gari, kwa mitandao, kwa YouTube, kwa mitandao yote kuna mahubiri mahali pale, na mtumishi anafika mahali anasema, basi ni nani anataka kuokoka? Then wewe unaibika. Basi kumbuka neno Yesu alisema, yeyote atakayemwaibikia basi hata yeye atamwaibikia siku ya mwisho. Hiyo ilikuwa ni introduction. Sasa hapa tuko na mtu mmoja, tunaenda mtu mmoja katika First King chapter 13. Tunasoma ya kwamba natazama kutoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukuze uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, e madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukuzia uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyonena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Sasa huyu ni mtumishi ama ni nabii kijana aliyetumwa, na hii story nadhani wengi wanaijua. Huyu nabii kijana alitumwa na akafikisha ripoti yake pale Betheli, maana alikuwa ametumwa, alikuwa ametoka Yuda aende atangaze pale Betheli, maana Kuna mfalme ambaye anaitwa Yeroboamu alikuwa amesimama anatoa dhabihu zake mahali pale, na huyu Yeroboamu akawapoteza watu na akatengeneza miungu na akatengeneza madhabahu na akasema ya kwamba watu wasiende Israeli kuabudu huko, watu waabudu pale Betheli, na akasimamisha miungu na madhabahu na akatengeneza ng'ombe ambayo akasema hii ni miungu iliyotutoa kule Misri. So alikuwa anapotesha watu wasiende kule Israeli waabudu huyu ng'ombe ambaye ametengeneza ama madhabahu ambayo ameinua pale Betheli. Na hivyo ndivyo mfalme Yeroboamu alikuwa anataka, lakini Mungu akamtuma nabii kijana, na huyu nabii kijana akapewa masharti. Alipewa masharti, enda toa unabii, lakini ukifika huko usikule chochote, usinywe chochote, wala usikule chochote na kunywa chochote huko. Basi tutaendelea kusoma verse 4. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli. Alinyosha mkono wake pale madhabahu akasema, mkamateni. Basi ule mkono ulionyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa ulivyokuwa wa kwanza. Sasa unaona mfalme alikasirika, akasema akamatwe, akamnyoshea yule mtu wa Mungu, na ni kwa sababu alishikwa na hasira kwa sababu ya kuonywa, kwa sababu hakutaka kusikia sauti ya Mungu ambayo ametuma huyu nabii kijana kwa ajili ya kupotosha watu wasiende Israeli, wasiweze kujua Mungu ambaye alitembea na Waisraeli, aliwatoa Misri. So the Bible says vile alikuwa ametabiri hivyo ndio kulitokea. Madhabahu ilipasuka, majivu ikaweza kumwagika. Alafu yeye akashikwa na hasira kwa sababu ya kuonywa, akanyosha mkono akasema, mkamateni huyu nabii. Na aliponyosha mkono, basi Biblia inasema ya kwamba mkono wake ukafanya mkono wake ukatokana, Ya kwamba mkono wangu, verse 5, madhabahu ikapasuka, majivu madhabahu yakamwagika sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, usimsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishwe mkono. Alinyosha mkono hivi, mkono ukatoka. Ni kwa sababu ya kutotii sauti ya Mungu, na kwa sababu ya yule nabii kijana akaweza kuomba Mungu, Mungu akamrudisha. Sasa hapa my point iko mahali hapa. Huyu nabii kijana aliambiwa asiweze kukunywa chochote, Asiweze kukunywa chochote wala kukula chochote katika huo mji wa Betheli. Verse 9 inasema, maana ndivyo nilivyoagiza kwa neno la Bwana kusema, usile chakula wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile ulioijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli. Basi nabii mzee, Sikia verse 11 sasa. Basi nabii Mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno alimwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Sasa hapa tunaona nabii mwingine wa Betheli ambaye sasa alikuwa kule Betheli, nabii mzee. Nabii mzee akaweza kusikia vile nabii kijana aliweza kuambia mfalme. So alipokuwa anarudi katika njia ambayo alikatazwa na Bwana, maana Mungu alimwambia usile, usikunywe na usirudie ile njia ambayo ulikujia. Lakini huyu nabii aliposikia yale maneno akamfuata, akachukua punda wake akafuata huyo nabii kijana. Alipomfuata alimkuta amepumzika chini ya mti. Sasa akamkaribisha kwake. Alipomkaribisha kwake, then huyo nabii mzee akamwambia wale chakula, wale chakula. Verse 14 ndio inasema akafuatana na mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe wala sili chakula, sinywi maji pamoja nawe. Kwa nini nimeambiwa kwa neno la Bwana usile chakula wala usinywe maji huko wala usirudi kwa njia ile ulioijia? Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako ule chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Huyo nabii mzee alimdanganya yule nabii kijana ya kwamba hata mimi malaika ameniambia turudi tukale, turudi kwangu tukakae na tukale tukanywe. Sasa the Bible says ndio roho ya nabii inatii nabii. Sasa nabii kijana alitii nabii mzee. Sasa kutoka hapo basi mtu yule akarudi pamoja naye akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. That is verse 19. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula usinywe maji, maiti yako haita iliingia kaburi la baba yako. Basi ikawa alipokwisha mkula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtindikia punda, na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Sasa huyu nabii kijana kwa sababu ya kutii sauti ya nabii mzee akala chakula huko akanywa maji. Sasa na Mungu alimwambia usile kitu chochote huko na usirudie ile njia ulijia. Sasa tunaona the same same nabii mzee walipomaliza kukula chakula, neno linasema roho ya Mungu ikamjia akamtabiria akasema ya kwamba wewe umefanya nini?
Haujatii vile Mungu alivyo kuambia, kwa hivyo umekula, hautaenda kuzikwa na baba zako, hautarudi Yuda. Eh? Na hivyo ndio kulifanyika alipokuwa anarudi. The Bible says simba alimngoja huyo nabii kijana barabarani, akamrarua, akamuua. Kwa sababu gani? Ya kutotii sauti ya Mungu. Na hapa ndipo nataka uone wewe Mkristo ambaye unayetazama siku ya leo, hata kanisani kuna manabii wazee. Manabii wazee wako, manabii wazee. Biblia inaita hapa huyu in the First King chapter 13 nabii mzee, na huyu alikuwa nabii kijana. So in the church of today there are old prophet ambao wanatumika kama huyu nabii mzee na kupotosha watu wa Mungu na kuwaambia toeni dhabihu zenyu kwa ajili ya firstborn, kwa ajili ya shamba lako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili sijui ya nini, sijui toa nguo zote upakwe mafuta mama, ndio kanza yako iweze kufanya nini? Kupona. Na mama anapakwa mafuta, anatoa nguo zote kwa ajili ya nabii mzee amemwambia.